Okay, kwa majina naitwa Brian na leo tunakuja hapa tukisema ya kwamba wakati wa Gen Z maandamano mwezi wa sita uliopita, we are very sorry for the family who lost their loved ones and we come together, by the way. May their soul rest in peace. And to the bereaved, we are sorry. May God comfort you. Okay. Concerning politics in Kenya. Shida ya Kenya inakujia hivi. The government hata hawajali. Hawajui watu wamepitia mangapi kwa hiyo nini. Right now they are blaming Gachagua na some of the MPs wenye walikuwa ati nyuma ya maandamano. Nataka tuambie serikali, the Gen Zs, they were self-independent, self-driven, leaderless, partyless, hawakuwa na mtu yoyote wa kuwaunga.
Yeah. Leaderless. Yeah. Kuwa na mtu.
Waliona ya kwamba wametosheka kwa sababu there's a lot of jobless iko Kenya, okay?
Yeah. Na wamesoma.
Na watu wamesoma, hakuna makazi, walimu wako hapa 15 years of experience, lakini hata hajaandikwa hata kazi. So people were out kwa sababu si ati mtu amewaambia jitokezeni muende nje mufight government, no.
Walijitokeza tu wenyewe. Ni Mungu aliingia ndani yao.
Na kwa constitution, ukifuata constitution, sheria inasema they have the right to picket unarmed. But why are the government doing this for the people, young ones? Wanaua tu watu ovyo ovyo. This is not the right thing. Government should consider that. And the police brutality should stop. Even the abduction should also stop. So we urge the Kenyan government and the police in total to calm down na hata waombe kwanza msamaha. What I heard yesterday from the Interior CS sio kitu mzuri.
Waombe msamaha wa Kenya.
Anasema, oh, you know someone may have the gun. So the police inasema, inasemekana ya kwamba sasa kuna watu wanakwanga na guns ama hiyo nini. So hatuelewi kabisa. Please calm down, listen to people na tuendelee pamoja. Na mambo ya kusema Gen Z ilikuwa na leaders, no, hatukukuwa na leader.
Na Gachagua hakuna.
Ama ni aje ndugu yangu Kisaka, malizia.
Ni hivyo hivyo tu. Saka mwenyewe. Mimi nasema hivi, government mwache kudanganyia mambo ya Gachagua na Gen Z. Gachagua hahusiki na Gen Z mara yoyote. Hiyo ni kama tu mmekosa kitu ya kufanya. Gachagua yeye alishughulika na mambo yake huko, anatetea watu wake wa mlima. Gen Z tulikuwa personal, tulienda kivyetu, kila mtu alienda kujitolea tu sababu tulikuwa tumeumia hii finance bill. Kuna watu wamesoma, wamekagua, kama ndugu yangu hapa ni mtu wa university, ako na degree kama 4. Amekagua hiyo kitu ndani na nje mpaka kaniongelesha na Kiluhya yote nikaelewa, nikaona hii kitu ilikuwa inaenda kutufinyilia, ndio wananchi wakaamua kutoka. Story ya Gachagua kumuingiza kwa hiyo maneno ati ndio mnataka kumuimpeach na ati mnataka kushika wandani wake ati ndio walisupport maandamano. Hiyo naye kusema kweli government, hiyo naye mnadhulumu tu Gachagua bure. Na hiyo story ya kuimpeach Gachagua, hiyo story nafaa muache kutuwestia nao time. Muongelee kuhusu mambo ya maisha vile itakuwa, vile watoto wetu wametekwa nyara, wengine wameuawa, mkasema wapeleke majina huko. Ruto ulisema walete majina, utajua venye utafanya. Watu ndio hao walikuwa wameleta malalamishi yao huko. Tena maaskari ndio wanawaharas. Kama kulikuwa na maandamano hapo university iko hapa inaitwa aje? Walienda maandamano hapo. Maaskari wanaharas mtoto wanampiga, alafu tena wanamtupia tena tear gas. Hiyo ni kudhulumu wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya ndio walikupigia kura na roho moja. Sasa ukiwadhulumu hivi, alafu unasema ndio unasema ndio wanakupigia kura. Hakuna, wewe Ruto ndio one term hivi. Wewe ni one term bana. Wewe si ati siri, wazi wazi.
Kitu ingine gava, hii story ya Gachagua impeachment isikuwe inatukoroga na kumbe ile deal ya Adani inaenda kusainiwa. Okay, tunaweza kuwa tumeconcentrate kwa hii story ya Gachagua na the other side kuna mambo zinasainiwa zile za Adani. You can imagine coming to your own country, country imeandikwa "Welcome to Adani International Airport." Is that fair really?
Na ni Kenya.
Na umetoka maybe majuu umekuja hapa, is that fair really?
Yes,
We should look on that kindly. Asanteni sana.
wazi wazi.